Kutoka katika jiji la Miamba, Rock City. Ukitaja Rock City utajua kabisa ni jiji ambalo linasifika kuwa na samaki wa aina mbalimbali ikiwemo sangara, sato, kamongo, mumi na kila aina ya samaki utaipata katika jiji la Miamba. Jiji la Miamba pia linasifika ni kati ya maeneo ambayo ni kitovu cha kanda ya Ziwa. Mikoa yote ya kanda ya Ziwa inaitegemea Mwanza. Na sasa mtazamaji wa Wasafi Media, leo tumefika katika kata Mabatini, kata hii ambayo ni maarufu Tanzania na maeneo mbalimbali ya hapa Afrika Mashariki na Kati. Tumekuja kuzungumza na baadhi ya wakazi wa kata hii ya Mabatini. Baadhi ya watu ambao tumezungumza nao katika kata hii ya Mabatini wametueleza kwamba wakazi wa kata hii hawatumii vyoo bora na vya kisasa, kwamba gharama inasababisha wakazi hawa kushindwa kutumia hivi vyoo.
Vyoo vingi vya huku ni vifupi sana kulingana na geography, mawe chini. Kwa hiyo wakijenga vyoo inakuwa ni nusu, wanaita half passport, ambayo imekuwa ikiathiri sana kipindi cha mvua, aidha vyoo vile kubomoka, kinyesi kinatiririka kwenda chini hadi kinaenda ziwani. Lakini kuna baadhi ya kaya ambazo walikuwa wana vyoo wanajisaidia kwenye mifuko ya rambo, wanarusha vinyesi huko, ili ikawa sasa ni changamoto kwa majirani na kesi mbalimbali katika ofisi za serikali za mitaa. Hatimaye sheria ndogo ndogo wakawekewa sheria kwamba akipatikana amefanya hivyo basi faini yake ni 50,000 ambayo inailipa inaingia kwenye halmashauri ya mji kipindi hicho kabla haijawa jiji. Nyumba za milimani kujenga choo cha kuchimba labda uweke septic ni gharama kubwa, kwa sababu kila ukichimba futi 2 kwenda chini tayari umeshakutana na mawe au miamba. Kwa hiyo namna ya kuipasua ile miamba na ili choo kiende chini zaidi inakuwa ni tatizo. Ndio maana wanatengeneza vyoo vya muda mfupi, lakini baada ya muda mfupi vinakuwa vimejaa au kubomoka kipindi cha mvua na kuleta uchafuzi wa mazingira.
Sisi watu wa mlimani tuna adha kubwa. Adha ya kwanza kwa ajili ya kukosa maji taka, mabomba maji taka, tunajikuta kwamba tulikuwa tunatumia njia za utiririshaji wa maji machafu kupitia njia ya utafishaji. Sasa njia hii ya utafishaji ya kutumia watu ilikuwa ni adha mbaya, ambao wakati mwingine iliweza kuonekana kama ina madhara kwa watafishaji. Lakini pamoja na hayo ndio njia mbadala tulikuwa tunaitumia katika kutafisha vyoo vyetu. Hivyo basi katika swala hili ni la msingi sana iwapo kama serikali italiangalia kutupitishia mabomba ya maji machafu mlimani ili kupunguza adha hii. Na hasa kipindi hiki tarajiwa kwa ajili ya maandalizi ya mvua za masika. Sisi wakazi wa milimani, milima hii ina mawe. Kwa uchimbaji wetu unatupa gharama kubwa katika kuchimba na kutengeneza sehemu ya kujisaidia. Nyumba nyingine hazina vyoo na hujaribu kujisaidia katika sehemu ambao kwa kutumia rambo zamani, lakini sasa hivi watumia makaratasi na kutupa ovyo. Hivyo basi swala hili naiomba serikali iangalie vyombo husika kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima la maandalizi ya mabomba ya maji taka milimani.
Kipindi cha masika huku kwetu tunapata shida sana. Kuna vyoo vinazibuliwa, vinakuwa vimejaa, hawana sehemu ya kuvipeleka, kwa hiyo wanaviachia. Kwa hiyo tunapata tabu sana. Kwa hiyo tunaomba huo mradi wa maji taka utufikie na sisi huku tulipo.
Changamoto ya watu kufungulia vyoo hususani wakati wa mvua sio sana, lakini ipo kwa baadhi ya maeneo, hasa milimani, watu wamekuwa wakifungulia vyoo wakati wa mvua, na ili swala kwa kweli si salama kwa afya za binadamu, kwa sababu inaweza kusababisha magonjwa, yakiwepo magonjwa yanayosababishwa na kula kinyesi, ikiwemo ugonjwa wa kipindupindu, lakini pia kuna magonjwa mengine ya tumbo kama amiba, kama typhoid ambayo yanaweza kusababishwa na kula kinyesi kibichi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi hawa wanaofungulia vyoo Waache, tukiwakamata ama tukiwakuta tutawachukulia hatua za kisheria. Zipo sheria zetu ndogo ambazo zinazuia uchafuzi wa mazingira, lakini pia zipo namna ya kujenga aina za vyoo kwenye maeneo ya milima. Zipo aina mbalimbali ambazo maeneo kama hayo wanaweza wakajenga vyoo bora na wakaepukana na hizi athari za kuchafua mazingira.
Mtazamaji wa Wasafi Media, hiki ni miongoni mwa vyoo ambavyo vinatumiwa na baadhi ya wakazi wa kata hii ya Mabatini. Kutoka katika kata hii ya Mabatini, naitwa Chazi Mseti, Wasafi Media.